Nazungumza na mwelekezi wangu, alikuwa anazungumza maneno ambayo yanachekesha kidogo, lakini wacha tuachie hapo. Hayo ni yetu wawili. Uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi unabadili maisha ya wakulima wadogo na wafugaji katika eneo hilo linalokumbwa na toshio la wizi wa ngamia na ukosefu wa usalama. Mapinduzi ya kimya kimya yanatokea katika kaunti ya Isiolo na Wajir katika eneo la Bulla Gows. Given Stanzu anatueleza zaidi.
Wafugaji ambao kiasili walitegemea mifugo kwa maisha yao, sasa wanageukia kilimo kama njia ya kuhakikisha utoshelevu wa chakula kwa familia zao.
Tunajaribu kuanzisha hizi shamba katika kila kona, ndio watu wetu wajitosheleze kwa maneno ya chakula, wapate pesa, na pia na inasaidia kuajiri watu wengi, kwa sababu hao watu wangekuwa tu wanakaa hii mtaa, hakuna kitu wangekuwa wanafanya. Lakini sasa kwa kuanzisha hii shamba na kwa kulima wanapata pesa, wanajiajiri.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 75 ya wakazi wa kaunti ya Wajir. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 75 ya wakazi wa kaunti ya Wajir wanajishughulisha na ufugaji, huku asilimia 25 ya waliosalia wakijihusisha na uzalishaji wa mazao ya mimea.
Sasa zamani nilikuwa na mkumilaji ya ngamia na ng'ombe, lakini vile sasa hivi mnaona niko na jembe ya kulima, na sasa karibu miezi 6 tumekuwa mlimaji. Alafu sasa hii hata ukitaka kuona huko iko na kisima ingine tumelimwa. Sasa hii tuko na kitunguu na nyanya na watermelon.
Sekta hii inakabiliwa na changamoto kama vile uzalishaji wa kiwango cha chini, uvamizi wa wadudu na magonjwa, na kutokuwepo na matumizi ya mbinu zinazostahimili mabadiliko ya tabianchi.
We used to do drought relief primarily and feed people, but now we can help them to feed themselves. And so by doing these sorts of projects to bring water, we're building off of projects we've done in the past, and we're training the community to maintain the water facilities, etc., so that they not only continue to build off of previous successes, but expand the work they're able to do, the benefits they're able to receive, and hopefully we can even expand it to further communities.
Ahmed Abdullahi, Wajir County 008.
Idara ya kilimo imeimarisha matumizi ya mashine kwa kununua matrekta ili kusaidia wakulima kuandaa zaidi ya ekari 3500 kila mwaka na mitambo 65 ya umwagiliaji maji ya kutumia sola kusaidia umwagiliaji maji kwa ekari 150. Aidha, visima viwili vimechimbwa na kuwekwa mitambo ya sola.
So kuweza kuwahimiza kwamba wanaweza kupata pesa kutoka kwa ardhi ilikuwa changamoto ambayo tuliweza kupitia. Changamoto ya pili ilikuwa elimu ya wao kuelimika kuhusu mambo ya ukulima. Ilituchukua muda kama shirika la World Food Program tuliweza kutembea nao polepole ili waweze kuelimika na waweze kupata ile skills ambazo wanaweza kutumia katika ukulima bora.
Wakati wa hafla ya kukabidhi mradi wa maendeleo endelevu wa Bulla Gows, Gavana Ahmed Abdullahi alisifu miradi kadhaa iliyokamilishwa chini ya programu hiyo.
Needs with more expansion, with extension services, so that it's useful to the community.
Givens Chanzu, Runinga ya Citizen.
Rais William